Sasa Yanga tushazoea, huu mwaka wa tatu tumekuwa champions na ni mwaka wa 30 ni machampions. Yaani huu ubingwa huu tumechukua mara 30, alafu tumechukua miaka mitatu mfululizo hapa. Kwa hiyo ukisema champion Yanga tumezoea. Mbona Zanzibar wanavyonipenda?
Kupungia tu.
Wameniona bwana mwenyekiti amekuja Zanzibar. Tumefika na leo nina kazi ya kuwatembelea na kutembeza medali waione ni champion.
Nilikuwa najiuliza umefika saa ngapi Zanzibar, kwa tulikuona ukiwa Kilimanjaro.
Kilimanjaro, yes. Kweli mpaka jana jioni nilikuwa nipo Kilimanjaro. Tulikuwa na jukumu la kupeleka kombe letu la ligi juu kabisa kilele cha mlima Kilimanjaro, na jana ile nikapigiwa tena simu kwamba nirudi Zanzibar kwa ajili ya kuendeleza activation za hapa. Kwa hiyo nikaacha sehemu, yani kituo kimoja kuelekea juu kabisa. Nikashuka na kule washuka na helicopter. Nikashuka ghafla chini chini nikaenda airport nimechukua ndege lisali moja, nikawahi mazoezi ya mwisho ya timu hapa Zanzibar.
Bana, nimeona kwenye peji yenu mara baada ya mlivyoposti ile kombe liko pale, admin wa CAF akaja akacomment vimoto.
Vimoto yani unajua Yanga ndio timu yenye mvuto zaidi barani Afrika sasa hivi. Yanga Africa ndio timu yenye mvuto zaidi barani Afrika. Kwa hiyo shughuli yote ya Yanga ni shughuli ya Afrika. Kwa hiyo CAF wameona timu zikichukua ubingwa kwao, achilia mbali huko, wameona timu ikichukua ubingwa wa CAF, lakini hawajai kuona heka heka za sherehe. Niliwaambia siku ile, ndugu zanguni, sisi Yanga ndiyo mamlaka ya sifa duniani. Yani Yanga ndiyo, hii iweke vizuri. Yanga ndiyo mamlaka ya sifa duniani. Kwa hiyo CAF wakaona hasa Yanga wamechukua ubingwa wa ligi, wameanza sifa zao. Wameona ubingwa unakwenda juu. Kitendo cha CAF kupiga motomoto pale, maana yake Afrika inatazama, na lengo kubwa la Yanga la kutangaza kivutio chetu imeshafanikiwa. Kwamba watu wanatazama na unajifunza kwamba okay, ninapokwenda juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro kuna hatua, kuna kituo hiki na kwa nipo umbali fulani hapa, niko mita fulani mpaka unafika juu kabisa. Kwa hiyo lengo kubwa la kutangaza kivutio chetu cha mlima Kilimanjaro limefikiwa. Lengo la kutumia uchampioni wa Yanga, lile kombe kwenda juu. Ukipeleka kule juu makaniki, sijui mashumizi, sijui manini, nobody cares. Umeelewa? Yaani watu wenye akili kubwa barani Afrika, akili kubwa duniani watajiuliza yani hiki ni nini yani? Who bring chumizi huku juu? Umeelewa? Lakini tumepeleka ubingwa ambao sasa Afrika inatazama. Maana CAF wamepita na vimotomoto pale kwamba Yanga siku mkichukua ubingwa wa Afrika mtafanyaje nyie? Yaani mbona kama tu ubingwa wa ligi mnakwenda nao mbali. Kwa hiyo CAF kutazama pale, mmeona respond watu ni wengi, maana kuna wa Ethiopia pale, kuna sijui wapi, kuna watu kutoka River Nile na wao wamefuatilia hii nini? Mbona CAF ka comment? Wameangalia kumbe ni ubingwa wa Yanga unakwenda juu ya kilele cha mlima. Okay, huku mlima gani mlima mrefu zaidi barani Afrika? Mlima mrefu ukaa juu, ule kombe likaa juu, mtu ambaye yuko Ulaya, yuko Asia, yupo sijui Japani huko, akitazama Afrika cha kwanza kuona ni juu ya kilele cha mlima. Anaona nini? Anaona kombe la Yanga. Yes.
Mmepania
Tumekwambia sisi ni mamlaka ya sifa. Yanga anapenda sifa. Jamani, sisi ndio mamlaka ya sifa duniani. Jambo likiwa hivi tunaligeuza linakuwa hivi. Ndio sisi hao.
Tukabidhi kijiti cha semaji la CAF, maana tayari Ahmed huyu ambaye ni upcoming.
Sasa mkabidhi huyu. Mimi ni mwenyekiti wa hawa wasemaji.
Ala.
Mimi ni mwenyekiti wao. Kwa hiyo kijiti cha kuja kuingia kule ni huyu bwana Ibwe, ndio inabidi akabidhiwe aende. Na kazi ya kumfundisha fundisha baadhi ya vitu sasa hivi.
Fundisha vitu vya Champions League.
Vitu vya Champions League na vitu vya kumfundisha sasa hivi kidogo, au unazungumza na watu magrupu ya WhatsApp haya ya CAF, unani niwatumie namba zake maadmini wengine wa muad na nini, mgeni mgeni. Kwa hiyo na vitu vingi na mcoach akae sasa hivi amebadilisha miwani, ile miwani ya Champions League.
Vya Champions League.
Alikuwa anavaa miwani zamani ya ligi, sasa hivi kavaa miwani ya Champions League, miwani kidogo ambayo hata Al Ahly wanalaumu msemaji anazungumza.
Ratiba ikoje Zanzibar mara baada ya kufika jana, lakini timu ina hali gani na kambi ikoje?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali inaendelea vizuri, hali ya timu iko safi kabisa, na kitu ambacho kinatupa raha sisi mashabiki, wanachama Yanga Africa na viongozi pia. Safari hii fainali hii imekuwa tofauti na fainali ya msimu uliopita kule Tanga. Tulikwenda fainali ile bila baadhi ya wachezaji wetu nyota, kama mnakumbuka. Kwa timu taifa yetu taifa sio wengine wameumia, lakini huku tumekuja full mass nondo.
Watu ambao wametumwa taifa kina Diarra kina Aziz wameomba, tunabaki kwa ajili ya kazi. Wote kina Musonda wapo, kina Aucho wote wapo kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa, mchezo mzuri, na sisi Yanga tulikuwa tunautamani sana mchezo uje na Mungu ameuleta, tunakwenda kupambana. Kwa ratiba yetu leo tutakuwa na session ya mazoezi pale pale viwanja vya Aman, tutafanya mazoezi yetu pale. Tutakuwa na activation za kutembelea matawi yetu hapa, kuzungumza nao, kufanya nao vikao. Kesho pia tuna activation nyingine, mkutano mkubwa kabisa wa wanachama wa Yanga hapo utafanyika. Tutaelekea kwenye mechi inshallah. Lakini tutakuwa na amshamsha. Hii ni mamlaka ya sifa. Kwa hiyo amshamsha hapa zipo.
Mamlaka ya mapokezi pia alikuwa babu kubwa jana.
Nimezungumza na viongozi wa hapa, nimwambia tafuteni basi hata basi ng'ombe hata vimbuzi mbuzi vinne vitano hivi. Jumamosi tunywe supu kidogo ya Kizanzibari hapa.
Tena.
Sisi Zanzibar kama sisi ni mamlaka ya sifa. Kwa hiyo wanafanyia kazi. Wakishindwa basi tutapata vipweza kidogo, vingisingisi kidogo, tunakunywa mchuzi wa pweza hapa tunazungumza mambo yetu haya.
Ili mradi tu supu inywe.
Hayo ni supu ipatikane, Yanga na supu ni hivi.
Semaji ni mechi ngumu, tukizungumza.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu na sisi tunaitaka kweli hii mechi. Tunaitamani kweli kweli hii mechi ya Yanga na Azam Football Club, na tuna sababu zaidi ya 1000 ya kwenda kupambana kupata matokeo mazuri kwenye hii mechi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, wanachama wetu wa Yanga, kama walifikiri msimu umeisha watakuwa wanakosea sana. Ulioisha ni msimu wa ligi. Msimu wa Yanga unaisha tarehe 2. Kwa hiyo zile nguvu, akili, maarifa tuliyokuwa nayo, dua tulizokuwa tunaomba ili tupate matokeo mazuri, tuongeze dua hizo kwa tarehe 2 tupate matokeo mengine mazuri, tuwe mabingwa wa CRDB Federation.
Kombe linapendeza CRDB walivyo.
Kombe la kupata mabusu lile, kombe la mabusu lile. Yaani wallahi Mwenyezi Mungu akinijalia nikilishika lile kombe, nyie mtaona. Nitalikumbatia, zai, mimi sina mpenzi. Mimi mpenzi wangu ni Yanga. Mimi raha napata Yanga. Kwa hiyo nikipata lile kombe nitalipiga mabusu ya kutosha. Yaani nitalikumbatia, nitalala nalo pale uwanjani, nitalikisi pa kutosha kabisa. Ndo raha yangu. Mimi sina mpenzi, ndo raha yangu Yanga.
Raha pekee wanaoitegemea.
Ndo raha pekee ninayoitegemea hiyo. Ni busu Yanga yangu, kombe langu, kombe tamu kweli kweli yani. Nilibusu mpaka nimalizane nalo pale.
Mchezo huu mnaweza kuita mchezo wa kisasi kwenu?
Huu mchezo hata jina la kisasi lenyewe halitoshi. Yaani zaidi ya vitu vyote hivyo Sheikh. Huu kwetu sisi tumesema acha tu uwe mchezo wa heshima. Yaani twende pale tuhakikishe kwamba Young Africans inaheshimika katika maeneo yote. Hawa ndugu zetu wa Azam leo tuko kwenye kipindi hapa wamekiri kwamba wao wanakuja kuuana na sisi. Yaani wao wanakuja kuuana. Wamekiri, amesema Hashim kwamba tunakwenda kuuana nao Yanga. Mzee Mwenyezi Mungu hajaweka tu mtihani wake, hiyo dhamira yao ikatikini hivi karibuni kweli dhamira yao huwa ni kuuana. Miguu ya shingo wanaruka, vipepsi kupiga vichwa wachezaji wetu. Kwa hiyo unagundua dhamira yao leo wameshindwa kuvumilia, akasema kwamba nataka tuuane na Yanga. Kwa hiyo tumwambie Hashim Ibwe, Yanga tuko tayari na tutarespond ipasavyo tarehe 2. Tutarespond yani ipasavyo tarehe 2.
Kiweka umeweka.
Nasemaje? Tuko tayari kama Young Africans, klabu kongwe, klabu kubwa, klabu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Tutarespond watakavyo tarehe 2.
Unataka kuithibitishia Zanzibar kwamba ni ya njano na kijani.
Zanzibar sio tunaithibitishia, Zanzibar ni ya njano na kijani. Kitovu cha Yanga kipo hapa Zanzibar. Yanga imeanzia hapa Zanzibar. Ukizungumza Yanga unazungumza Zanzibar, ukizungumza Zanzibar unazungumza Yanga. Kwa hiyo hapa ambako Young Africans ina asili yake hapa ndiko ambako tunakwenda kuchukua champion wetu mwingine inshallah siku ya Jumapili.
Sasa wanasema wao hapa ndo kwao. Kwa kina Faisal, nyie ni wengine ni wageni mmekaribia.
Hapana, hapana. Hapa ni nyumbani wa kina Feisal kweli, lakini pia ni nyumbani wa kina Mudathir, nyumbani wa kina Baka, nyumbani wa kina Shehani. Yes, ni nyumbani kwa wachezaji wengi. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Lakini sisi Yanga hapa ndiyo kwetu. Yaani asili ya Yanga iko hapa Zanzibar. Umeona?
Kama mtafanikiwa kupata kombe, mnatarajia ama mnafikiria kumpelekea Mama Karume pia naye akalione kombe?
Hiyo ni mipango ambayo hatutaki kuiexpose sasa hivi. Tunapanga pia kufanya sherehe nyingine kubwa. Kufanya sherehe nyingine kubwa. Kwa mipango yetu hiyo tukizungumza sasa hivi itatoa mchezoni. Acha tu focus kwa Jumapili, baada ya hapo tukifanikiwa kupata ubingwa mtakuja kuona mipango yetu ya sherehe ikoje.